Karibu tena Roja Online TV, na hii ni Roja Online TV na inaruka moja kwa moja kutoka hapa Rabaone Enterprises au Rabaone Online College. So leo tuna mchakato ambao tunataka tufundishane au tuelimishane sisi kama vijana. Unajua vijana ni watu ni muhimili au ni uti wa nchi hii ya Tanzania, na kijana kuwa na utepetevu au kuwa watepetevu saa zingine inakuwa kama haija make sense vizuri, na tunataka leo tupeane angalau mbinu za jinsi gani unaweza kufanya biashara au biashara gani uifanye kwa mtaji mdogo sana. Na leo hii ndio maana nimekuleta hapa, tunataka nikupe mchanganuo wa biashara ambayo unaweza ukaianza kwa mtaji mdogo sana na ukapata hela au ukajiingizia kipato kwa njia tofauti tofauti kupitia biashara hii. Ndio maana leo nimekuomba tunafanya mchanganuo na mtaji wa bidhaa ya sabuni ya magadi. Sabuni ya magadi, kwanza tuchukulie kitu kama sabuni. Sabuni ni kitu ambacho kwanza hakiharibiki, pili kinafanya kazi nyingi au kubwa kwa jamii yetu ya Tanzania, hata na nje. Sabuni inafanya kazi, watu wanafua, watu wanaoga, watu wanatumia sabuni kwa matumizi mengine tu ya nyumbani, na hiyo inahitajika sabuni ndio ifanye kazi hapo. So wewe kijana unaweza ukachukua fursa hii na ukaanzisha biashara yako, ukaanzisha mtaji wako kupitia bidhaa hii. Na nini tunataka leo tukipate? Leo tunataka tuanze na mtaji ambao ni mtaji mdogo sana. Wewe ambao unaweza ukaanza nao ni mtaji mdogo sana ambao unaweza ukaanza nao. Tuchukulie tuanze na sabuni, tuanze na katoni mbili tu. Katoni mbili mtaji wake tuchukulie shilingi 60,000 Tanzania shilingi shilingi 60,000. Mtaji wa shilingi 60,000 ndio tutakaoanza nao, ambao ni sabuni katoni mbili, ambao itakuwa hizo katoni mbili kwenye sabuni za magadi ni miche 40, namaanisha hivyo, kwa shilingi 60,000. Shilingi 60,000 ili ionekane vizuri kabisa. Na kwa mtaji huu hapo unaweza ukaanzisha sabuni, unaweza ukaanzisha mtaji wako, unaweza ukaanzisha biashara zako za sabuni za magadi. Na naongea hivi kwa sababu gani? Sabuni za magadi asilimia nyingi zinatengenezwa Kigoma. Na wewe mtu uliopo Dar es Salaam, uliopo Morogoro, uliopo Mwanza, uliopo mkoa gani, unaweza ukaagiza sabuni hizi na ukaletewa hapo hapo ulipo, kwa sababu Tanzania ya sasa hivi sio kama ya zamani kwamba unasubiri kitu hadi miezi. Hamna, Tanzania siku hizi kuna gari inatoka Kigoma tu Dar es Salaam, Kigoma tu Morogoro, sijui Kigoma tu Mwanza, ambayo inachukua ikizidi sana ni siku mbili tu inafika ulipo. Kwa hiyo unaweza ukaagiza mzigo wako na kufikia ulipo. Kwa shilingi 60,000 unapata katoni mbili, ambazo hizi katoni mbili zinakuwa na miche 40. Hii miche 40 kwa Dar es Salaam, Morogoro, Mwanza na mikoa mingine, watu wapo watu wanaouza shilingi kwa mche mmoja shilingi 2,000, 2,000, 2,500, 1,500 na wengine hata 3,000, 4,000 na kuendelea. So tuchukulie sasa miche 40. Miche 40 kwa shilingi, tuchukulie wastani ambao unaweza ukauzwa kwa mikoa ya Dar es Salaam, Mwanza, Morogoro, Tanga na wengine ni shilingi 2,000 kwa mche. Sasa hiyo shilingi 2,000 kwa mche, zidisha hii 2,000 mara 40, tayari hapo unaona kuna idadi gani itakayotokea. Nimeongea shilingi 60,000 kwa sababu gani? Kwa sababu Kigoma tu Dar es Salaam au Kigoma tu Morogoro au tu Mwanza, katoni moja ya sabuni inaagizwa kwa shilingi 5,000. Kwa hiyo tunachukua shilingi kule wanauza jumla wanauza shilingi 20,000. Shilingi 20,000 katoni moja. Katoni moja shilingi 20,000. So katoni mbili tayari itakuwa shilingi 40,000. Shilingi 40,000. Ya kuagiza hapo tayari ni shilingi 10,000 kwa katoni mbili. Kwa hiyo shilingi 50,000. Nimeweka hizi, nimezidisha 60 ili ile shilingi 10,000 nyingine labda ikutolee kule stendi ambako gari limefikia ikupelekee nyumbani kwako. Afu ukifika hapo unaanza kusambaza biashara zako kwa ndugu, jamaa, marafiki. Hata unaweza ukawapa mkopo wa wiki moja, labda tuchukulie mfano wa wiki moja umewapa kwa shilingi 3,500 au kwa shilingi 4,000 kwa wiki moja. Jiulize, kwa hii katoni mbili ambayo ina miche 40 kwa shilingi 3,500 au shilingi 40,000 kwa washikaji zako, kwa familia yako, unawapa kwa Kwa muda wa wiki utavuna shilingi ngapi? Mimi sitaki nikupigie idadi ya hela utakayozivuna, lakini kaa mwenyewe, piga mahesabu yako nyumbani kwako uone je faida utakayoipata kwenye biashara hizi za sabuni. Najua umenifuata vizuri, nimeongea katoni mbili ambazo zina miche 40. Hii miche 40 kwa shilingi 2000, zidisha sasa miche 40 kwa shilingi 2000 utapata kiasi gani? Na gharama ambayo nimekutajia hapo ni miche 40 ni shilingi 40,000. Sasa kuna shilingi 10,000 nyingine ya kusafirisha mzigo wako ambao ni shilingi 5,000 kwa katoni moja, kutoka Kigoma kwenda Mwanza, kutoka Kigoma kwenda Dar es Salaam, kutoka Kigoma kwenda Morogoro na miji mingine ambayo hizi sabuni zinaweza zikakufikia. So utapata idadi yako, yaani gharama nzima unayoifanya hapo ni shilingi 50,000 kwa katoni. Kwa ujumla kwa katoni hizo mbili ni shilingi 50,000. Samahani, hapo msije mkasema ni 200, hapa ni shilingi 2,000. So hii kwenye hii 60 kutoa 50 utabaki 10. Ile 10 nimeweka kwa sababu labda unaweza ukachukua pikipiki kutoka stendi au ulipofikia ofisi za magari ukapeleka nyumbani kwako kupitia shilingi 10,000. Nimeweka kama ya ziada tu, hela ya ziada. Kwa hiyo unaanza biashara yako ama unaanzisha mtaji wako kwa shilingi 60,000. Shilingi 60,000 nimekuambia upige idadi miche 40, miche 40 na gharama nzima ni shilingi 50,000. Piga hesabu yako utapata kiasi gani kwa miche 20 ambayo utakayokuwa umenunua au utakayokuwa umeanzisha biashara hii. Na biashara hii inaenda na ina hela. Kwa Dar es Salaam hizi sabuni tunajua kazi yake na walio wengi wanazipenda sana. Morogoro pia hivyo hivyo, Mwanza na kadhalika na kadhalika. So unaweza ukaagiza biashara zako kutoka Kigoma zikakufikia Dar es Salaam, Morogoro na kadhalika na sehemu zingine kwa mtaji wa shilingi 50,000. Je, nikuulize wewe kijana mwenzangu, unaweza ukashindwa kweli kupata mtaji wa shilingi 50,000 au unaweza ukakosa kabisa shilingi 50,000 ya wewe kuanzisha biashara zako? Hicho ni kitu ambacho hakipo. Sana ni sisi vijana tu tunakuwa watepetevu, tuseme kwamba tunataka ni ile kwamba eti labda mzazi wangu yupo au ndugu yangu yupo ataniwezesha maisha. Sasa hivi hayako hivyo. Sasa hivi kila mtu anapambana, kila mtu anapambana na hali yake. Ndio maana Rais anakuambia kwamba Tanzania sasa ni ya viwanda na anahitaji wachapakazi. Hainanilii hata una hali gani, hali yoyote ulionayo, anzia hiyo hiyo hali yako, tusonge mbele na Mungu atajalia, unaweza ukafanikisha mchongo wako. Kwa labda nikupe sasa jinsi gani utapata sabuni hizi. Jinsi ya kupata sabuni hii, kuna watu wanaitwa Rabaone Enterprises wanauza sabuni hizi na wanatengeneza sabuni hizi. Namba zao zinapita hapo chini, utaangalia namba zao unawapigia na watakwambia kila kitu na jinsi utakavyoagiza, watakavyokuagizia mzigo wako. Wanaagiza mzigo Tanzania nzima na kwa uaminifu pia kwa ukamilifu kabisa, wala hata usihofu. Waagize, fanya nao biashara, unaweza ukafanikisha mambo yako kwa biashara. Mimi naitwa Kijana Nasro, nikualike tena usikose kuwa na mimi, tuendelee kuwa pamoja na tutakuwa tunaleta michakato au michanganuo ya biashara mbalimbali au ya mitaji mbalimbali ya bidhaa tunaweza tukanunua. Karibu.
Usikose kusubscribe, comment na kushare chaneli hii. Road TV. Enjoy full test.